Naitwa Eunice Wanjiku. Mimi ni mwalimu hapa Isiolo St. Paul's Kiwanjani. Pia mimi ni naibu wa mweka hazina kwa KUPPET. Ningetaka tu kupea mwalimu wangu pole na kuwahakikishia kwamba yule mwalimu mwenye ako kazini tutamshughulikia kama KUPPET. Tutahakikisha hakuna mwalimu mwenye ako katika shida ama danger, na tukiona kama kazi haiwezi fanyika kama mtu ako threatened, we will recommend and advise strongly that wapewe transfer to safer places. Already hata walimu wa kike wako under threat kwa sababu unasikia sasa wanafunzi wakisema watawarape. Unaona tulikuwa na hiyo kesi ya yule mwalimu wa kike mwenye alikuwa amethreateniwa kurepiwa, but tunashukuru kwa sababu aliweza kupata transfer, hata kama hajaland vizuri aliweza kupata transfer. Kwa hivyo si walimu wa kiume pekee wako shakani, hadi walimu wa kike bado pia wako kwa shida.
Ninaweza na kashifu hiyo jambo ama kitendo ambayo ilitendeka OLDONYIRO ati wanafunzi wakachapa mwalimu. Hiyo ni kitendo mbaya kabisa, na ninaamini kwamba hakuna morani yako shule, wale wako shule ni wanafunzi. Kwa hivyo ninaomba wasee wa mashinani, wasee wa OLDONYIRO waweze kuketisha vijana chini na waseme hakuna morani yako shule, ni mwanafunzi yako shule ambaye anaongojea kupata kutoka kwa mwalimu. Kwa hivyo hiyo jambo ni jambo ambaye hailifurahishi, maana huyo mtoto hata kama amepita tu katika rika fulani, yeye bado ni mtoto ambaye ako chini ya wazazi, ako katika chini ya sheria ya nchi na ako katika chini ya mila, na hata hakuna mila inaruhusu mambo kama hayo. Wamekosea kama watoto ama kama hiyo vijana. Kwa hivyo wasee wachukue hatua yoyote kuadhibu hiyo vijana, kwa sababu kuna mila yetu, kuna vile tunafuata mtoto akikosea mtu mzima, kuna hiyo ghadhabu inatolewa. Kwa hivyo wazee wa OLDONYIRO wachukue hiyo nafasi, hiyo vijana wafainiwe na wasifanye kitendo kama hiyo tena, kwa sababu wakifanya hivyo walimu watatoka, na unakuta walimu wengi ambao wanafunza katika area za OLDONYIRO ni walimu wa kutoka hizo upande zingine, wametoka Kikuyuni, wametoka sehemu za Meru, wametoka upande za Garbatula. Walimu watatoroka, na walimu wakitoroka watoto wetu watakaa bila masomo. Kwa hivyo ninaomba jamii, wasee wa Wasamburu waweze kuketisha hawa vijana chini na kitendo kama hiyo isitokee tena. Nasema pole kwa hawa walimu na ninajua kwamba itasuluhishwa.
Jina langu ni Dr. Frederick Meme. Mimi ni naibu wa katibu wa KUPPET Isiolo County. Na ningependa kusema kwamba sisi kama walimu hapa Isiolo siku ya leo tuna huzuni kubwa sana kwa sababu ile imetendeka leo ni mojawapo ya cases mbalimbali ambazo tumekuwa tukifuatilia, na kuna hii tendency ambapo wanafunzi wanakuwa attacked, wana attack walimu, samahani. Wanafunzi wana attack walimu na hakuna hatua moja tunaweza kusema imechukuliwa ya kudhibiti hali hiyo. Kwa hivyo sisi ambao tunafunza watoto wale, ni wakati ambapo sasa tunasimama na kusema hatutakubali hili, kwa sababu mwalimu kabla aweze kufunza pale vyema lazima akuwe amehakikishiwa security. That is not something we are just negotiating about. It's a basic necessity that our teachers should be secure. They should get support from the communities around which they are working. They should be able to be supported by their school administrations, the TSC and the Ministry of Education's administration. We are convinced that they are not taking necessary action, and this is why today we are sadly reporting probably the third case of assault within around 3 months. At this rate, we don't believe we are protected, and we want action to be taken. Our secretary will be presenting our statement that we have drawn on this particular issue. But personally, as the vice chairperson standing in for the chairman who is not around here, I want to say that as KUPPET, we are a disturbed lot. As teaching fraternity within Isiolo County, we are a disturbed lot. The secretary will be mentioning the specific cases, but we are totally convinced that there is no commitment on the side of the government to offer teachers protection, and therefore we cannot promise optimal performance because security is one of the key things to begin with before we can even talk about performance.
Zingine si za kuwa associated na vijana as such. Tumekuwa na cases mbalimbali ambazo ziko scattered and isolated, but all of them, the most important thing to us as KUPPET is that these cases are targeted to teachers. Na si kwamba ni Oldonyiro pekee, but I want to say that particular school has actually become notorious, and that particular vicinity. Most of the cases we are reporting are from that particular place. So, although it is an extensive state within Isiolo County, we are particularly paying keen interest on what is happening in Oldonyiro. It's not right, it cannot continue. Somebody has to act, and act decisively as early as yesterday. Action should be taken against the culprits. The students involved and all their accomplices should be brought in for processing and possible prosecution so that they serve as a good example for the rest. Otherwise, what is leading to the escalation of these cases is that state of taking no action at all. Langu nitashauri walimu tuweze kuangalia na kujua wanafunzi ambao tunashughulikia. Baadhi yao kama ilivyoonekana wana hatari kwetu kama walimu, na kwa hivyo ukiona mwanafunzi ana tabia mbaya ni vizuri uweze kuripoti mapema, na kama utaona hatua haijachukuliwa, hata kama ni pale shuleni hakuna hatua imechukuliwa haraka iwezekanavyo, tokea report kwa ofisi za juu zaidi. Tuko na director, sub-county director, and also demand that this case be taken seriously kwa sababu inakuhusu wewe kama binafsi. Na kwa wazazi wetu, wa watoto wetu ambao tupenda kufunza sana kwa upendo, tunawaomba pia wachukulie jukumu lao pale waliachia, kwa sababu baadhi ya wanafunzi ambao tunashughulika nao ni wanafunzi ambao wanaonekana kutokuwa na maadili. Na mara nyingi wakati tunaita wazazi kushughulikia cases kama hizi, wengine wanakuja wanasupport wanafunzi. System yenyewe kama mnavyofahamu sheria za Kenya right now, they are all pro student, they are supporting the students. Kwa hivyo mwalimu amebaki peke yake pale. Ukidiscipline mwanafunzi, wazazi na serikali ndiyo hiyo. Na mwanafunzi ameangalia akaona kweli mwalimu ana nguvu yoyote na anaweza fanyiwa chochote kile. Tumekuwa Isiolo, tumesikiza kesi za kutoka mwalimu wa primary Oldonyiro auliwe. Tumesikia kesi ya walimu kuwa framed, wanawekewa vitu mbaya kwa gari, wanafukuzwa kule. Tumesikia cases ya attempted rapes again, na hizo kesi zilikuwa attended to, especially hiyo kuna mwalimu alitoka huko kwa sababu ya kuwa threatened with a rape. Lakini lately what we are seeing na hii administration iko kwa sasa, hatujaona any such action being taken. So we feel left out to suffer on our own.
I'm Mr. Pius Mugambi Gaicho from Oldonyiro Secondary. Yesterday around 8:49, I was attacked by my students, and some of whom I knew them. So what happened, I was knocked on the end. I fell down on the ditch. Then when I woke up, I tried to kupiga makelele watu wanisaidie, na kuna askari alitokezea akanisaidia, na wanafunzi wakakimbia wakaingia kwa town. From there nilipelekwa dispensary ya Oldonyiro na nikafanyiwa matibabu kidogo, sababu wanafunzi wako na uadui na walimu ambao si wa eneo hilo. Pia kuna mwanafunzi ambaye aliniambia atanitendea mabaya kwa sababu when I was on duty niliweka sheria ya kwamba kila mwanafunzi lazima akuwe na kikombe na sahani, na wao walikuwa wanataka kutumia sufuria moja kwa sababu wote ni mirani. Wanasema hawezi kulia kwa sahani moja moja wakionekana kwa sababu wao ni mirani na wametahiriwa, na kwa hivyo nilimlazimisha atupe mkopo. Alinipiga nikapiga nduru, au walimu akakuja akanisaidia. Kutoka hapo tulienda tukaandikisha statement kwa polisi. Sasa jana ndio aliniattack wakati na walikuwa na wengine.
Walikuattack ukitoka shuleni?
Hapana, ni jioni nilikuwa nimetoka kwa kantini ya polisi kununua maziwa ya chai ya asubuhi.
So walikuattack kwa town ya Oldonyiro.
Katikati ya barabara.
Na kufikia sasa kuna wale pengine wamefuatwa ama kwa sababu ni watu wanajulikana. Kuna wale wameshikwa.
Saizi hatuna habari kwa sababu tulitoka huko kitu saa 4 na hatujui kama kuna ufuatilifu ambao unafanyika huko.
Wewe unawafunza somo gani?
Physics, mathematics. Pia walisema ya kwamba wataua hata walimu wenzangu hao wako hapa na pia wataniua mimi. Kwa hivyo ni bahati mzuri nimeponyoka. So long as tuko huko lazima tukufe. Ni wanafunzi ambao tunaambiwa wametahiriwa na waitwa Harani, so hatuwezi jua hasa kama ni kutahiriwa cha ukweli ama ni ile jina tu ya urani.
Wewe umefunza kwa hiyo shule kwa muda gani?
Saizi niko na miaka 3 na kitu miezi kama 4 hivi.
Na hujaipata hii ni threat ingine mpaka
Miaka 3 na sijapewa ingine threat. Discipline is too low kabisa, imedhoofika. Kwa sababu mwanafunzi anaweza kukuambia vile anataka, hata anaweza kuja shule wakati anataka na no action is taken. Walikuwa around 5 na kwa kwanza ndiye alitokezea kwa barabara na akanipiga. Nilikuwa natoka kwa kantini ya polisi kitu masaa ya saa 2:30 na 49 hapo. So kufika katikati kwa barabara, mimi nilikuwa natembea polepole, sikuwa na haraka, sikuwa na natarajia kama naweza kuwa na attackers. All of a sudden kuna mtu alitokezea, huyu kijana akanipiga na akaniambia, nilipoanguka aliniambia nikwambie nitakuua. Bahati mzuri vile nilianguka niingia kwa mtaro. Rungu ya pili ikanikosa. Kutoka hapo sasa ndio nikaruka na nikaanza kupiga nduru. Bahati mzuri kuna askari alikuwa around kwa compound, akaona akakuja mbio, akatochwa akakimbia.
So walikuwa watano wataka wale.
Around 5 6 hapo.
Sawa sana.
Na ulijuaje ni wanafunzi?
You see from my look na I know student ni ile tu walikuwa wamejifunga hii vitu zao wanafunga wakitoka nje. Na hata kuna mmoja namjua huyo alikuwa amenithreaten ndiye alinipiga. So he must be having the others around there. Kama hicho hata mbeleni, hata kuna mwingine wa hiyo secondary pia ambaye aliambiwa na wanafunzi usiingie darasani. Na pia anashughulika vile ataweza kutoka huko pia.
Alendo.
Alende inaitwa Irene Kathure.
Sasa Bwana Mugambi, kulingana na wewe unaweza rudi huko tena ama uamuzi wako sasa ni gani?
Uamuzi wangu mimi siwezi rudi huko, na ningeomba TSC inipeleke shule zingine kwa sababu kuna shule zingine ambazo zinaweza funzwa. Na haswa ningeomba sana hii nitoke Isiolo County kwa sababu hao watu ni kabila moja, na hata ukiwa Isiolo hapa town wako huku tu anakutembelea na anakuua. Because wameniambia wataniua. Na pia jana niliponyoka, hata yeye aliniambia umebahatika umeponyoka. Leo ulikuwa ukufe. Na hata ukiona vile nilipigwa na vile niliwata damu, ilikuwa tu ni bahati mzuri nikaponyoka. Ni aina silaha butu kama rungu hizi za kwao.
Silaha butu ama ni Hakuna kisu walitumia?
Hakuna kisu niliona. Lakini siwezi jua kama zilikuweko juu kuna wengine walikuwa kwa giza. Yule alikutana na mimi ndio nilimuona na ndiye alinipiga na hiyo kitu.
Una rungu.
Ilikuwa kama rungu ama kijiti hii wanawekaga chuma.
Hiyo ni rungu.
Uliripoti hiyo kwa polisi?
Niliripoti the same same night. Na nikaenda dispensary.
Unaweza.